Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.
Asalamu alaikum wapenzi watazamaji wa kipindi cha Mwari Wetu. Leo nimekuja na mada, nataka niongee na wale wanawake wenzangu ambao wengine wako kwenye ndoa na hata ambao hawapo kwenye ndoa lakini wanatarajia kuingia kwenye ndoa. So sisi wanawake baadhi yetu hatujitambui sisi ni kina nani. Baadhi yetu hatujui tuna umuhimu gani katika familia. Baadhi yetu tunaishi tu ili mradi tunaishi. Sasa leo mimi nataka niongee na wanawake wenzangu, wakina mama ambao tayari wapo kwenye ndoa, lakini na hata wale ambao kwenye ndoa itawagusa, kwa sababu hii ni mada ambayo ni nyeti sana. Wewe mwanamke ambaye unaniangalia muda huu, kwa wakati huu, jitambue mwanamke kwamba wewe ndio muhimili wa nyumba, wewe ndio hasa nguzo ya familia. Mwanamke ndio anacheza pati kubwa sana katika familia, lakini baadhi yao hawajalielewa hili, baadhi yao hawajielewi, hawajitambui. Utakuta mwanamke katika nyumba anaishi na mume na watoto wake, inamaanisha familia nzima, lakini yeye bado anaishi kama vile ni mwanamke ambaye hajaingia kwenye ndoa, ama kaingia kwenye ndoa lakini hana uhakika na ile ndoa. Hapo hapo amepata familia, ina maana ya mtoto mmoja, wawili, watatu wapo pale. Tupunguze kuishi katika mazingira ya kuiga. Baadhi wanawake wengi tunaishi katika mifumo ya kukopi, tunakopi maisha. Kila mtu anaishi na mifumo katika nyumba yake. Sasa sio ukaja kuta mtu anaishi na mifumo yake, wewe ukaiigiza, hali ya kuwa kwako ile mifumo haipo. Mfumo mzima wa familia nao mwanamme, wewe mwanamke ni mtekelezaji tu. Mwanamme ndio mwenye amri ya kukwambia wewe hiki nakitaka, hiki sikitaki. Mwanaume ana uwezo wa kukwambia hapa nenda, hapa usende. Mwanamme ndio kila kitu. Sasa pengine mwanamme wako wewe ule mfumo unaoigiza kutoka kwa mwingine, ye mfumo ule anao. Ndio pale unapokuta ndoa haidumu. Mwanamke ndio mjengaji na mwanamke ndio mbomoaji wa familia. Mwanamke ndio anaiweka ndoa na mwanamke ndio anaharibu ndoa. Mwanamke ndio anaongoza familia, ina maana watoto wakanyooka, na mwanamke huyo anaweza kusababisha pia watoto wakawa hawaeleweki kutokana tu na mifumo yake ya kukopi.
Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe?
Mwanamke wewe waweza ikawa unaishi katika nyumba lakini una vibati kama 30 hivi, una vibati kama 50, una Pride, una Seda, una Finca, una Asa. Muda pia kuitizama nyumba yako huna, muda wa kutizama familia yako huna. Mwanamume amekuachia hela ile ile inagawanywa, upeleke kwenye kibati, upeleke kwenye mikopo, upeleke kwenye nini. Ikifika mida umeandaa chakula, matembere, dagaa, nyimbo ya taifa kila siku, kila siku. Watoto nao wanachoka, wanachoka kile chakula unachopika. Unakuta mtoto mara kenda hapa, kenda kula, mara hapa kenda dusa, maana pale nyumbani pamekuwa tayari hapaeleweki. Lakini sababu ya kutokueleweka kuhusu lishe ni wewe mama. Wewe mama unaishi na mwenzio chumba cha pili, nyumba ya jirani. Yule mwenzio ana mfumo wa asubuhi akiamka atoka arudi, aingia atoka, atoka arudi, afanye hiki. Sasa ikifika usiku anajifungia ndani na mumewe kimya, asubuhi wameamka, ndio maisha yao. Wewe unasema mwenzangu maisha anatembea nayo anafaidi.
Maana anatoka kwa muda wake, anaenda zunguka, anafanya hivi. Je, huo mfumo unaotaka kuiga kwa mwenzako, mumeo anautaka ule mfumo wa kwamba uingie na kutoka, uingie na kutoka, uingie na kutoka bila sababu maalumu? Yaani wewe una henhen tu, leo uko hapa, kesho uko pale, wewe harusini upo, msibani upo, sokoni upo. Mtu anaweza kaja tu, twende sokoni mara moja, upo. Nyumba yako inakuwa haina msimamo, hakuna utaratibu maalumu katika nyumba yako. Mwanamke unatakiwa uwe na utaratibu madhubuti katika nyumba yako. Asubuhi uwe na ratiba yako nzima ya siku, tena ratiba iliyonyooka, ratiba ambayo haina ukakasi. Mtoto atakapokuona wewe nyumbani mama unatimiza majukumu yako kwa wakati, unaenda kwa mfumo ambao unaeleweka, unafurahisha jamii, basi ile familia yako pia itanyooka hivi. Lakini wewe ukiwa na kona kona nyingi, hueleweki, muda wote wewe uko waruwaru, muda wote utakwenda sokoni, muda wote utakwenda dukani, harusini, msibani, mwenzio katokea tu from nowhere, nipeleke mjini, upo, nipeleke huku, upo, nisindikize mara moja upo. Huna ratiba yako mwenyewe wewe kama wewe, huna mipango yako wewe mwanamke, mipango yote yaendeshwa. Akitokea mtu akikwambia hiki, na wewe umo. Ndio maana nikasema mwanamke ndio mjengaji wa nyumba na mwanamke ndio mvunjaji wa nyumba. Mwanamke ndio anayonyoosha familia na mwanamke ndio anapindisha familia, kwa sababu baba kuanzia asubuhi saa 11, saa nyingine mpaka saa 2, saa 3, saa 10, saa 8, saa 9 ndio anarudi nyumbani. Anakaa saa ngapi angaangalia utaratibu wa watoto? Hana. We mama ndo unatakiwa upange ratiba zako, watoto wako wakitoka shule ujue wamesoma, watoto wako wamefua nguo za shule kukujiandaa kesho, yani hivi. Na hata kama kuna wale wakina mama ambao wanafanya kazi, anapotoka kazini akirudi nyumbani hana ratiba na nyumba, ratiba yote ya nyumba yake anayomfanya kazi. Yanaweza akatoka huko kazini juu kwa juu akaenda nako kujua yeye mwenyewe, oh, nimekwenda huko nimekuta chakula nimekula. Hata hana muda na jiko lake, lile jiko kupika pia hana muda nalo. Na kuna baadhi ya wanaume wengine wanaridhika, mke wangu mimi bana, mambo ya jiko amemkalia mbali kabisa. Anakula hoteli kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Huyu mwanamke anakula hoteli, hana muda na jiko.
Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe?
Ewe mwanamke, jua wewe ndio mjenzi wa familia. Familia ukiinyoosha katika misingi mizuri, hiyo itakuwa familia bora. Lakini familia ukiinyoosha kwa unavyotaka wewe mwenyewe, kwa kufurahisha nafsi yako bila kujua kesho yako, jua una familia, familia ni watoto wako, wanakuwa wanaona unavyoishi na baba yao, wanaona unavyoishi na watoto wako, na wao wataigiza wakenda huko. Na mtoto akishakopi vitu vya nyumbani, kuja badilika baadaye inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tuwe na utaratibu wetu ambao utakuwa ni mzuri. Mwanamke, panga ratiba yako. Mwanamke, kuwa na ratiba yako kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kama ni mfanyakazi, wewe unajua mimi nikitoka kazini nitapita hapa mara moja, nitarudi nyumbani kwangu, nitaona watoto wangu, nitampikia mume wangu chakula, nitapikia watoto wangu chakula kizuri, watakula. Umerudi saa 2 za usiku, hebu kanunueni viazi hapo mara moja. Watu dada, watoto hawajakula. Kanunue viazi hapo. Huna hata muda wa kupika, jiko kwako wewe ni sumu. Mwanamke, jipatilize, jiangalie, jitathmini. Wewe ni mwanamke kweli au picha ya mwanamke? Mwanamke aliyekuwa sahihi na anaijua jiko lake, anaijua sufuria, anajua nyumba yake ikoje, anajua mumewe kala nini, anajua watoto wake wanakula nini. Hata kama anafanya kazi, ratiba za nyumbani kwake anazifuatiza kama zile. Wanawake wanaofanya kazi baadhi yao sasa hivi kwa kazi ni kigezo. Hana hata muda na mumewe, hana hata muda na jiko. We mwanamke ndio mjenzi wa familia. Ukifanya mchezo familia yako, moja, ndoa ikushinde, au mbili, uwe na familia sio bora familia. Mimi yangu ni hayo kwa leo, naishia hapa. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi chengine. Tutakutana siku nyingine kwa muda na wakati kama huu. Bye.
Mwari wetu.
Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.